Hujambo, karibu katika habari za ulimwengu. Langu jina ni Catherine Ngobora. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa wa Ikulu ya Marekani, White House, John Kirby amesema kuwa japokuwa nchi hiyo haina mpango wa kupeleka wanajeshi wake nchini Israel, lakini italinda maslahi ya Marekani katika eneo hilo. Imeripotiwa kuwa Kirby amesema kuwa Marekani inatarajia kupokea maombi zaidi ya usalama kutoka Israel na kwamba nchi yake itajaribu kuyatimiza haraka iwezekanavyo. Kirby pia amesema Marekani haioni ushahidi wa moja kwa moja unaoihusia nchi ya Iran katika kuunga mkono shambulio la Hamas nchini Israel. Hata hivyo, imeelezwa kuwa ripoti katika gazeti la Wall Street imedai kuwa Iran ilishiriki katika kusaidia Hamas kujiandaa kwa shambulio hilo la kushtukiza. Na ikiwa ni siku ya tatu mapigano kati ya jeshi la Israel na Hamas, vifo vimeongezeka na kufikia 1500 baada ya mabomu kupigwa ukanda wa Gaza usiku wa kuamkia leo Oktoba 10, 2023. Israel imesema mashambulizi yake ya angani katika ukanda wa Gaza ni mojawapo ya mashambulizi makubwa imefanya katika eneo hilo lililozingirwa. Aidha, imedai kuwa zaidi vizuizi kamili kwa Gaza, ikiwa ni pamoja na kupiga marufuku kuingiza chakula na mafuta, huku kukiwa na dalili za ongezeko la operesheni ya ardhini. Idadi ya hivi punde ya vifo kwa Wapalestina ni 687 huko Gaza kulingana na maofisa wa afya, na zaidi ya Waisraeli 900 kulingana na huduma za matibabu za Israel. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Catherine Ngobora. Kwa habari nyingine nyingi usikose kufuatilia Watch of the Day.